Akivishwe pete. Na kwa hivi sasa mwenzangu Michael Mutinda na timu kutoka kaunti za Makueni ambazo zilitamba sana katika mashindano yale ya KYISA ambayo yaliweza kukamilika, na hivi sasa ni fursa yao kusubiri kuona kaunti itawafanyia kitu gani. Michael Mutinda, tufahamishe mengi kuhusiana na yale ambao wameahidiwa kufanyiwa baada ya juhudi zao kuheshimisha kaunti ya Makueni.
Asante sana Rashid Abdalla na kupata kwa njia mufti kabisa. Na kama unavyoona nyuma yangu hapa ni wachezaji wa michezo mbalimbali, mchezo wa kandanda, mchezo wa volleyball na mchezo wa basketball, ambao waliweza kufanya vyema katika mashindano ya vijana ya KYISA ambayo yaliweza kukamilika mwishoni mwa wikendi iliyopita katika eneo la Tharaka Nithi, ambapo kaunti ya Makueni iliweza kuibuka nambari 1 kati ya kaunti 22 ambazo zilikuwa zimeshiriki kwenye michezo ile, na timu ya kandanda ya wasichana ama wanawake kutoka kaunti ya Makueni iliweza kuibuka nambari 1 sawia na mchezo wa basketball kaunti ya Makueni vile vile waliweza kuibuka nambari 1 kwa wanaume, huku mchezo wa basketball kwa wanawake wakiibuka nambari 2. Na vile vile tuko na tunataka kwanza tuzungumze na ambao wako hapa, tukaribie kwanza tumsikize huyu. Huyu anaitwa Ndanu. Huyu aliweza kuibuka msichana ambaye aliweza kufunga magoli mengi zaidi katika michezo ile ya KYISA, na aliweza kufunga mabao 5 katika mechi ya fainali dhidi ya kaunti ya Siaya. Hebu tuambie jina lako alafu utuelezee wewe unahisi vipi baada ya kupata ushindi ule. Na vile vile tuweza kusikia waziri wa masuala ya michezo humu nchini Ababu Namwamba akisema kwamba huyu atajiunga na ligi kuu ya humu nchini. Kwa hivyo wacha tusikie kauli yake.
Kwa majina naitwa Motano Michael and I was the captain Makueni team soccer ladies, and I believe kushinda kwetu hakukuwa kigafla. Like we had prepared well and we knew our objective was to win, and tukitoka huku wote last time we had promised the governor that we are going to win, and definitely we did it. Yeah.
Umeambiwa utajiunga na ligi kuu, labda unahisi vipi kutokana na ahadi ile ya waziri wa michezo?
Okay, sijasikia bado and I believe kama kuna kitu kama hiyo I am very prepared because I'm ready to meet new challenges and fight for my place. Yeah.
Rashid, wacha tusikie waziri hapa, waziri wa michezo hapa anaitwa Nicholas Nzioka, aweze kutueleza walikuwa wamejitayarisha vipi, walikuwa na timu ngapi, ngapi ziliweza kufanya vyema na nini sasa baada ya hapa na hii leo wanafanya nini?
Jina langu ni Nicholas Masila Nzioka, waziri wa jinsia, watoto, vijana, michezo na huduma za jamii, kaunti ya Makueni. Mimi niko na furaha chungu nzima sababu tuliweza kwenda pale Tharaka Nithi County kushiriki michezo ya futiboli, basketboli na volleyball, na tukaibuka washindi kitengo cha wasichana futiboli na basketboli vijana. Makueni tuliweza kutoa trophy kama 9 hivi. Hakuna kaunti nyingine Kenya mzima kati ya zile 22 zilishiriki iliweza kutoa vikombe nambari kama hiyo. Leo gavana wetu His Excellency Mutula Kilonzo Junior ameona ni heri ajumuike na wachezaji, awape pongezi na wakule pamoja na awaambie ni mikakati gani sisi kama idara ya michezo tumeweka ili kuboresha michezo kaunti yetu ya Makueni. Mikakati tumeweka na wachezaji wataanza kuona matunda ya ile mikakati baada ya muda usiokuwa mwingi. Leo wachezaji wote, coaches, wale scouts na wale wa idara wote wamejumuika pamoja na gavana wetu na serikali yake ili tuweze kusherehekea pamoja ushindi wetu, na ni kaunti nzima ya Makueni, sio tu hapa.
Sawa sawa, asante. Tusikie mwingine hapa, labda maoni yako ni yapi? Wewe ni nani?
Kwa majina tunaitwa Frederick Makundi, mimi ndio coach wa basketball men Makueni. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuweza kuchukua kile kikombe cha finals men. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu kuanzia ligi mashinani kwenda kwa sub county, kwenda kwa county levels mpaka kuchagua timu ya kufuzu ili kuwakilisha kaunti ya Makueni katika KYISA Games. Tumekuwa na uzoefu na kufanya practice kutoka kwa ushirika pamoja na Makueni County, gavana wetu Mutula Kilonzo na wale wa MCAs walitusupport sana katika hii safari.
Kila tunasema ni kuwashukuru kwa kazi njema waliofanya, na Mungu aendelee kuwalinda na kusupport talents zenye zinaonekana katika Makueni County. Kwa sasa tunashukuru Mungu na kaunti ya Makueni. Asanteni.
Asante. Rashid, umeweza kusikia mwenyewe kutoka hapo kikosi cha Makueni hicho kiongozwa na Waziri Nicholas Nzioka hapo, na imeweza kuandaliwa sherehe hii leo na Gavana Mutula Kilonzo Junior ili wa kuweza kuwatuza kwa ajili ya kufanya vyema katika mashindano ya vijana ya KYISA kule kaunti ya Tharaka Nithi. Sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael Mutinda.